Juzi nimekuwa a site visit and I didn't like what I saw. There's this client alidanganywa na fundi wa kwao hahitaji planner, hahitaji hata contractor. Huyu fundi aliconvince client wasiplan na wasitafute someone to build so that yule fundi apate kazi. So nilienda nikapata nyumba ni ya ghorofa, hakuna columns. Well, si ati huwezi jenga nyumba ya ghorofa bila columns. You have to use the right kind of blocks. You have to adapt the right spans. Ilifika point vile nyumba imekuja juu, unapata kidogo kidogo ameona bedroom ni kidogo. The other thing I saw, kitchen was too small. Size za madirisha bado hakuzipenda. So you can imagine umejengewa nyumba imefika halfway ndo una realize wa so kumbe hiyo bedroom ilikuwa kadogo. Kumbe hii na hii na hii ilikuwa wrong. You end up demolishing and starting all over again. This is a warning. Please, fundi wa huko kwenu asikudanganye. Huyo fundi atakudanganya juu anafikiri ukiita planner yeye atakosa kazi. Hapana. Before you give any builder the responsibility to actualize your house, make sure you've done your due diligence ndo ujue, is this guy competent? Can this guy deliver what I want? Can I get the value for my money? So guys, take care. Sawa. Na kama Mungu ashakubariki, nipigie nikuje site visit, tukuje tuongee, tujuane, okay? We exchange ideas so that we plan better and build better together.